Amina. Bwana wetu Yesu asifiwe. Piga vigelegele wanawake. Amen. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Mungu awabariki mliotangulia. Mko hapa tayari. Mimi naitwa Mchungaji Galila ama Sospita Galila. Nilikuwa Biharamulo, kwa sasa niko Katoro. Ni katibu wa kanda ya Ziwa Magharibi kwa makanisa yetu ya Assemblies of God Gospel Church International AGGCI. Bwana asifiwe sana. Ya pole na safari toka maeneo mbalimbali. Bwana mjasema asante. Amina. Mungu akubariki mkurugenzi wetu wa taifa Mama Mbaraka kwa uwepo wako kwenye kanda yetu, barikiwe sana. Mungu awabariki viongozi wetu wa idara hii ya wanawake, mkurugenzi, makamo na katibu na mhasibu ambao wamekuwepo hapa na kuandaa kongamano kubwa kama hili. Lakini Mungu ambariki mchungaji wa hapa pamoja na mamchungaji kwa jitihada zao wanazofanya kwa ajili ya kutengeneza mazingira haya ili yafanane kupokea kambi ya kanda, na kwa kweli amepambana kikubwa sana. Naomba tumpigie makofi tena Mungu kwa ajili ya mchungaji. Kwa kweli amepambana sana. Nikamwambia mtu kama huna imani, ukiambiwa tu uandae makapeti ya juu unaweza ukatoroka mji. Unaona? Kwambia mwenye mji siku zote anayepokea wageni huwa anavaa nguo zinadondoka. Wengine wanaweza kuwa wamekaa sawa, lakini yeye anayepokea wageni na kome mienda ni ziragala. Hiyo ni lugha yangu, lakini sio Kihaya, lugha ya kwangu. Na kome mienda ni ziragala kwa sababu anakuwa na mambo mengi moyoni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anastahili heshima mbele za Mungu pia. Mungu amkumbuke kwa maono yake makubwa ambayo anafanya, na siku moja Bwana mlipe mahali pema huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hili kanisa linajengwa usiku na mchana na halina muda mrefu sana. Wakati tumefanya maombi hapa ya kuombea kazi hii, walikuwa ndo wanatengeneza usawa kusawazisha ili kuleta level hii, lakini pia walikuwa wanachimba msingi. Na mwaka hujaisha kanisa liko juu sana. Tunaamini Mungu amefanya kitu kwao. Bwana asifiwe. Askofu wangu wa kanda James Ibrahimu alimaarufu Majembe Makali, makamu askofu wa kanda Mchungaji Sylvester Dodo, na mhasibu wetu Mchungaji Lucas Rugoye, wanawasalimia sana ninyi wanakambi hii. Wanajua niko hapa kwa ajili ya kongamano la wanawake. Mimi ni mwakilishi tu kwa ofisi yetu ya kanda, na kwa sababu na kongamano hili ni la kanda, na mimi kiongozi wa kanda nipo kuona maendeleo yanaendaje. Kwa hiyo wanatambua nimewakilisha kwa kila kitakachoendelea hapa. Takuwa na wajuza kila hatua tunaenda njema ama mbaya, ili tuwepo. Lakini pia naamini Dodo makamu askofu wa kanda atafika nafikiri kesho. Aliniambia kesho anaweza kuripoti hapa. Bwana asifiwe sana. Baada ya maneno machache haya, naomba tusome kitabu kimoja hapa, kwa sababu mimi nimesema kama kufungua tu au kuweka baraka za kongamano hili kutoka ngazi ya kanda ili liendelee. Tusome kitabu cha Esther sura ile ya 8 na sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 11. Alipa tusomee Esther sura 3 mstari wa 8 na kuendelea mpaka mstari wa 11 mwisho. Mike ya kusomea amnayo huko? Anasoma nani? Soma huko.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma mama. Mpeni mic. Sio kama itashika huko.
Esta Neno la Mungu linasema, basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme.
Ndio.
Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema, na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi, akampa Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema.
Yes. Baba, katika jina la Yesu, katika eneo la Kyaka Ilabwa, katika kanisa letu, Mungu wa uzima, wakati mwingine jeshi kubwa la wanawake limekuwepo hapa na litaendelea kuwepo hapa kwa siku kadhaa. Roho Mtakatifu awe mwalimu, Roho Mtakatifu awe kiongozi, Roho Mtakatifu awe mtafsiri katika kila kipindi ambacho Bwana tutakiendea na ukipitia. Nahitaji msaada wa Roho Mtakatifu na nguvu yako Mungu itufunike. Baba, asante, nami naenda kunena maneno yako kwa watu hawa sasa na ahadi yako na kile ulichotia moyoni mwangu katika neno la kwanza la ufunguzi, katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo naomba na kuamini. Kanisa tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake, wa mama, amina. Jeshi kubwa. Hapa tumesoma kitabu kimoja cha Esther. Hakuna mwanaume anaitwa Esther. Esther ni mwanamke. Na hapa tumemsoma mwanamke anaitwa Esther. Jeshi kubwa. Esther, jeshi la mtu mmoja. Esther, mwanamke jasiri, jeshi la mtu mmoja ambaye hakuogopa chochote. Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Hamani. Hamani anaitwa adui wa Wayahudi hata leo. Na sanamu yake huko Israeli kila mwaka inapondwa mawe kwa sababu aliitwa adui wa Wayahudi milele. Alitaka kuangamiza Wayahudi wote. Biblia inasema kwa nini alitaka kuangamiza Wayahudi? Moja, kwa sababu alikuwa na cheo na alitaka heshima. Mbili, kwa sababu alikuwa na pesa na umaarufu, vilipelekea atake kuabudiwa kama Mungu. Na matokeo yake, alipoona watu wamwabudu kwa sababu ya umaarufu wake, aliazimu kutumia hela yake ili angamize binadamu, ili angamize watu, ili angamize hilo kabila. Kwa naambia watu, pata hela, pata cheo, pata vyote, lakini pesa yako, cheo chako kisifanyike kugandamiza binadamu, kisifanyike kunyanyasa watu. Heshima yako, pesa yako visitumike kugandamiza watu. Kuwa mtu wa kawaida, kuwa normal people. Kila unapopita, sio lazima kila mtu akuabudu, sio lazima kila mtu akupigie magoti. Bwana asifiwe sana. Tunapata kacheo tunataka kila mtu amjue. Akishindwa kumwonyesha anasema hunijui mimi ni nani? Wewe ni mtu, hata ungekuwa na cheo kama ni binadamu tu. Is the human only. Kwani ukipata cheo umekuwa malaika wa kuabudu watu? Hapana. Ukipata hela kila mtu ajue una hela. Kwani hela yako unawalisha watu, kila mtu anahangaika kivyake. Hela yako ni yako, weka mfukoni, usitake watu wakusujudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema huyu Hamani kwa sababu ya heshima alitaka kila mtu ampigie magoti kama Mungu. Kwa sababu ya pesa yake, alipoona ampigie magoti akaazimu kuangamiza kwa pesa yake. Akaenda kuomba kibali kwa mfalme ili aruhusu kwamba kuna watu mbalimbali kwenye ufalme wako hawakuheshimu wewe mfalme. Anapeleka mashtaka yasiyo sahihi. Baada ya kushindwa kusujudiwa na Mordekai pale kwenye lango, akakusudia kuangamiza watu, maana ana hela, ana heshima. Heshima yake ni yake, lakini binadamu yoyote hata kama Heshima yake, maana aliumbwa na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akaenda kuomba kibali Wayahudi wote waangamizwe, kila kona Myahudi alipo achinjwe kama kuku. Biblia inasema habari akaenda kwa mfalme, mfalme akavua pete yake akamwambia, umepewa, umeruhusiwa, watu tapewa, pesa unayo, nenda ukashughulikia zoezi hili. Mungu hawezi kukubali hayo. Biblia inasema alitoka kwenda kushughulikia. Zikaandikwa nyaraka kila mahali kwa kila lugha, ila kila mtu asome. Ukishindwa kujua kwa lugha yako, usome kwa lugha uliyosomea shule. Taarifa zikaenda. Biblia inasema kwa Wayahudi kulikuwa na msiba, kwa watu wengine walishangilia, lakini Wayahudi walionekana nuksi, walionekana mikosi. Kwa nini? Kwa sababu wametangaziwa kuchinjwa na nani? Na ufalme uliopo. Kwa hiyo wao kulikuwa na vilio. Pesa ya Haman ilisababisha msiba kwa Wayahudi. Wayahudi wote wakaanza maombolezo. Alianza na Mordekai kulia na kutovaa nguo na kwenda kujimwagia majivu hadharani kwenye uwanja wa mfalme. Biblia inasema hakulala usiku kucha. Aliacha kitanda chake kizuri akalala kwenye magunia, kwa sababu pesa ya Haman inaleta msiba kwa wanadamu. Biblia inasema taarifa zilipofikia Mordekai, akapeleka kwa Esther mke wa mfalme, maana Esther alikuwa malkia, yuko ikulu ya mfalme. Malkia naye kwa sababu yuko ikulu alitaka kupuuza, akifikiri mchezo. Ujumbe mkali ukaenda akamwambia Esther, ujue kwa nini uko hapo ikulu, ujue kwa nini uko hapo. Kwanza wewe sio kabila ya huku, lakini Mungu amekukalisha kwenye hicho kiti. Upo kwa wakati kama huu mbaya, wakati tunachinjwa. Usikalie kitu kaona ni kizuri. Wakati tunaenda kuchinjwa, usiposimama Mungu wetu atasimama. Bwana asifiwe sana. Usiposimama wakati huu, Mungu atasimama, lakini wewe utaangamia. Biblia inasema mwanamke akazifunga nguo, akajifunga nguo kiunoni, zikashika. Akaambia, akampelekea ujumbe Haman. Mordekai akampelekea ujumbe Mordekai, waambie Wayahudi wote kokote waliko wafunge siku tatu, na mimi na watu wangu hapa tutafunga siku tatu, tutamlilia Bwana, alafu Mungu ataleta njia ya kufanya. Walifunga siku tatu. Esther akapata nguvu na maono ya kwenda kwa mume wake. Kulikuwa na amri ya mfalme iliyowekwa na mamlaka kwamba mtu yeyote akija kwa mfalme bila kuitwa na mfalme atakuwa amefanya kosa la kifo, la kuuawa, atakuwa ametenda kosa la kuhukumiwa kufa. Manake sheria imesimama ya kufa. Esther akafunga nguo akasema, kama ni kufa nife wa kwanza, kabla ndugu zangu hawajachinjwa ninaona. Akazifunga akaanza kutembea kwenda ikulu. Anajua kuna amri ya kufa, lakini akaenda. Biblia inasema alipokaribia akaanza kutembea kwa magoti kumkabili mfalme. Alipomuona alishika fimbo yake ya dhahabu akamuonyoshea. Alipomuonyoshea fimbo amepata kibali. Mama akatembea paa kwa mfalme, akamwambia, una shida gani mama? Maana umeamua kujiua, unajua kuna sheria ya kufa, lakini umekubali kuja. Una shida gani kubwa? Omba lolote, hata kama nusu ya ufalme nitakupa mimi. Omba chochote nitakupa kama mfalme. Mama akamwambia, sina chochote ya kuomba, lakini nakukaribisha kesho. Nimeandaa sherehe kwenye umalikia wangu, uje wewe na Haman. Nina sherehe nimewaandalia. Hilo tu, ni hilo tu. Kama kuna jingine nitakwambia kwenye sherehe, lakini naomba nimekutengenezea sherehe nzuri. Biblia inasema siku hiyo Haman aliondoka mbele ya mfalme akiwa na furaha, kwa sababu jina lake limeendelea kukua. Sembuse wale wajinga wajinga Wayahudi ambao ameshawatangazia kuwaua wote, wanashindwa kumheshimu mpaka malkia amemheshimu. Kumbe ni shtaka linakuja la kumwangamiza yeye. Biblia inasema kesho yake walienda, yeye alirudi nyumbani kwa furaha kubwa na akaenda kutoa story. Akaita mke wake, akaita marafiki zake na mke wake. Usiku ule alikuwa anapiga story. Akawaambia, mimi naheshimiwa sana, nimetukuka sana, nina heshima kubwa tangu nilipo. Ananisononesha. Hata nikienda kwenye sherehe hiyo nasikia huzuni. Wakamuuliza, nani huyo? Akasema Mordekai. Watu wote wananisujudia, Mordekai hanisujudii. Nikifika pale haonyeshi heshima yote. Mke wake na rafiki zake amshauri, fanya jambo moja ili kesho uingie kwenye sherehe kifua mbele. Unawezaje kuingia kwenye sherehe na huzuni wakati una kibali, umeshaitwa na malkia, umeruhusiwa na mfalme, mnaingia ikulu, unaendaje na huzuni? Fanya jambo moja leo, tengeneza mti mrefu.
Kesho asubuhi ingia kwa mfalme, omba kibali. Omba kibali huyo bwana atundikwe juu ya mti. Atundikwe kesho ili uingie kwenye furaha, kwenye sherehe ukiwa kifua mbele na furaha. Biblia inasema ndivyo walivyomshauri mke pamoja na rafiki zake. Usiku kucha walichonga mti. Unapomchongea adui, huwezi kumchongea mti butu aliyeukasirisha. Unamchongea mti, hakika umechongoa kama sindano, ili usije ukamnoanoa kumchoma. Ukimchimbia shimo adui, humchimbii kwa sababu uchimba pone. Unachimba shimo refu na kuweka mikuki ndani yake, kama vile walivyokuwa wanatega wanyama zamani. Unachimba shimo unaweka mikuki ndani yake ili akidumbukia afe, ya kumwokoa Mordekai. Biblia inasema usiku ule mfalme hakulala usingizi. Alipokuwa analala kitandani, ni kama kitanda chote kinachawa, anasikia mwili unawasha, usingizi hauji. Mwisho akaagiza, leta vitabu vyote mlivyoandika, nataka sasa niburudike, anza kunisomea taarifa. Wakaleta kitabu cha habari, wasomi wakaanza kumsomea waandishi, wakasoma. Ilikuwa siku moja Mordekai aligundua njama za kina Bigata si na nani, walitaka kumhujumu mfalme na kuharibu ufalme wake. Akasema hapo hapo, huyu mtu alifanyiziwa nini? Akasema hamna chochote. Sikia nikwambie, hata ungetenda jambo moja, maadui zako, ungetenda jambo jema, maadui zako hatafurahi, watakandamiza taarifa zako ili zisisikike, lakini Mungu atazitoa huko, watu wataziona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tenda wema, nenda zako, hata wanaofukia wema wako Mungu ataufichua, watu wataona ulitenda vizuri bila kujali malipo yoyote. Biblia inasema walifunika wema wa Mordekai ili asipandishwe cheo, hao hao wa Haman. Biblia inasema aliendelea na kazi yake, lakini siku moja Mungu akaleta vitabu, wema wako ukajulikana mbele ya mfalme. Mfalme akasema alifanyiziwa nini huyu? Wakasema hamna, walifunika, hakufanyi chochote. Akasema kesho kunapokucha nina neno lingine juu yake. Asubuhi kabla ya mfalme hajaamka, Mordekai, Haman ameingia na mti wake, ameuchongoa, amefika na weka pale pembeni chini ya ukuta wake, amepanga hapo. Alipoweka mti wake pale akauliza, alipoingia ndani mfalme, kabla hajamwambia kushtaki Haman, kumshtaki Mordekai, Mungu mfalme akamwambia afanyiziwe nini mtu yule ambaye mfalme anampenda? Akajipima kwa watu wote walioko ikulu, akaona yeye ndio namba moja. Akasema ngoja nitaje makuu makuu, maana mimi ndio navaa. Avikwe pete ya mfalme, apandishwe juu ya gari ya mfalme, avikwe na joho la mfalme, kisha apigiwe mbiu saruti, alafu azungushwe nchi nzima. Kila wanapopita watu watangulie mbele, mtu anapiga vinanda, anasema huyu ndiye anapenda kuheshimiwa, nchi yote azungushwe, ufalme wako wote, ili watu waanguke na kupiga magoti. Akamwambia dakika hii, kabla hujafanya chochote, nenda ukamfanyie haya yote uliyotamka wewe, hata moja lisipungue, kamvalishe Mordekai. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema alitoka ameinama, mti wake aliusahau alipoweka wa kumwangamiza Mordekai, aliupitiliza, maana mambo yamebadilika, jambo limebadilika, sio ubaya tena, sasa ni wema. Sikia nikwambie, na binadamu ni wabaya. Niwaambia mahali fulani, heshima za duniani zinaendaga na mtu mwenye nafasi zake. Hizo ni heshima za duniani. Hata kwenye ukoo wako kama unaonekana ni wa nyuma nyuma, ukinyosha mkono kwenye ikao, unakwambia shusha na wewe una neno gani? Bwana sasa. Bahati mbaya mlevi unamkataa na Yesu, wewe unakunywa pombe, wanajua hata mwanzo wako yote ya kilevi tu. Lakini kwa Yesu Kristo tunapata heshima hata ambazo tustahili. Maana Yesu Kristo tumeungana wote kwenye msalaba pale damu ya Yesu ilipomwagika. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kamvike kama ulivyosema. Alipitiza mti wake, alifika akapiga mbio, watu wakakusanyika, wakasema Mordekai yuko wapi? Walimfuata kama mfalme. Biblia inasema akamvika kila kitu, na yeye mwenyewe ndiye alikuwa mpiga debe mbele yake, ndiye anapiga mbio, anasema huyu ndio anapenda kuheshimiwa. Biblia inasema akatangazwa nchi nzima. Walipoenda kwenye sherehe, Esther naye akatoa shtaka. Biblia inasema mwisho wa siku taifa la Wayahudi hakuna hata mmoja aliangamia. Kwa sababu gani? Esther mwanamke alienda kwa magoti kwa mfalme kuomba kibali, na Wayahudi wote wakakombolewa. Mwanamke sio dhaifu, wanawake wana nguvu, wanawake ni washindi. Bwana asifiwe sana.
Swali, wanawake wanazaa watoto na sisi sote tumezaa na wanawake. Hivi mwanaume ukipata mimba kweli na uchungu, si utakuwa unapiga yowe dunia nzima? Bwana asifiwe sana. Wewe utapiga yowe. Kama mwiba tu kikuchoma kwenye mguu, sembuse kiumbe kingine kimeingia ndani ya tumbo, kimo kibinadamu, mara kinafanya hivi mkono, tumbo inanyanyuka, mara kinapiga tikitaka na samasoti humo ndani ya tumbo. Utakuwa unapiga yowe, tumbo karibu inapasuka. Lakini mwanamke anasema piga teke, piga nini, utazaliwa tu, utatoka tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwanamke ni jasiri, alikomboa Israeli. Usijidhalau, ujulikana, Mungu anakujua. Wewe ndio ulitafuta ufalme. Mariamu akamzaa Yesu, Yesu mwana wa Mungu ambaye ni mkombozi. Tena alimzaa Mariamu peke yake bila hata mwanaume. Bwana asifiwe sana. Mwanamke mwingine jasiri, Abigaili, akakomboa familia yake baada ya mume wake kuwa kwenye ulevi tu, anamlewa tu, amekuwa mlevi na anatukana hata watoto wa mfalme. Lakini mwanamke akasema hapana, lazima mji wangu utangamie. Kachukua kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kuwa na busara, komboa kila mahali, komboa nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Usitoe support kwa kila jambo. Mume wako anaweza kuwa anatopokea watu, tengeneza mazingira yake vizuri. Bwana asifiwe sana. Upo kwa faida duniani, haupo kwa hasara. Usijidharau, na tutakuwepo hapa, uwepo hapa kwa faida. Utoka hapo umechota baraka. Walimu wako hapa watafundisha. Bwana asifiwe sana. Ukirudi kanisani kwako uwe chombo kizuri, chombo cha Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema jambo moja. Kuna mchungaji wetu mmoja, kanisa lilikuja vibaya, likakaa hovyo, halikumtaka mchungaji lile kanisa, kwa sababu kuna shida moja ambayo zamani kusema hili. Kuna mchungaji mmoja aliungana na watu ambao sio wazuri kanisani, kwa wakaanza kumsokomoa mchungaji. Ukumbuke wewe kama mchungaji, ukimsema vibaya mume wako, yani wewe ni shahidi wa kweli kuliko mwingine. Sasa akajiunga na makundi kanisani, wakaanza kumsokomoa mchungaji, akamsokomoa. Mwisho akafika mahali kanisa sasa halimuelewi mchungaji. Mchungaji akaanza kuwaza kulikimbia kanisa. Wako akina mama kama watano kanisani pale, wakajipanga kwenda kumtegemeza mchungaji, sio kwa sukari wala kwa suruali wala kwa mashati. Wakaenda kumtegemeza kwa maneno, kwa kauli zao. Wakasema leo tunamtegemeza mchungaji wetu kwa maneno. Wakaenda kwake, wakamkuta mchungaji ameshakosa hata ujumbe umeshapotea, hawezi hata kuhubiri. Wakaenda wale mama watano, wakajipanga kila mtu na maneno yake, kumtegemeza kwa maneno yenye faraja. Wakasi pale sebuleni, wakamwambia mchungaji njoo hapa. Kakaa mchungaji, wakamwambia mchungaji, wewe ni mchungaji hasa, hakuna mchungaji mwingine kama wewe. Ukisema madhabahuni huwa tunamwona Yesu anatembea. Wewe ni mchungaji mzuri. Mchungaji, siku hizi usimame, tunataka ujumbe wako. Wewe ni mchungaji wetu, hakuna mwingine. Mama mwingine akasimama akamtia moyo, mwingine mpaka watano. Mchungaji akaanza kuona joto la Injili, akaanza kusikia habari njema moyoni mwake. Jumapili iliyofuata alivamia madhabahu kama nyati, alipiga injili watu wakalia, maana wamama wamemtia nguvu. Kumtegemeza mchungaji sio kumpa suruali, sio kumpa magauni, sio kufanya nini. Mchungaji anategemeza pia na maneno ya kumtia moyo, naye ni mwanadamu, the human only, is not angel, sio malaika, ni binadamu. Mtegemeze kwa maneno mazuri. Bwana asifiwe sana. Sasa tumefilisika, anatufilisi tu. Sasa hayo maneno akiyasikia yanamvunja moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa maana yake mwanamke kanisani, uwepo wako ni wa muhimu sana katika kulijenga kanisa na kuliimarisha kanisa likae vizuri. Mungu wa mbingu na nchi aubariki. Baada ya maneno haya, naomba tusimame wote. Kongamano letu la mwaka 2024 mwezi wa 12. Bwana awabariki sana. Baada ya maneno haya, naomba sasa niombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tazama Bwana majeshi, wana wake kutoka kona nne za kanda yetu, toka kona nne za mikoa yetu miwili, Geita pamoja na Kagera, Na nje ya mikoa mwingine kama Sengerema, wote wako hapa kwa ajili ya kukusikiliza ndani ya siku hizi ambazo tumezitamka hapa. Mungu wa majeshi, wawepo hapa kwa faida na sio kwa hasara. Roho Mtakatifu awe mwalimu kwao, Roho Mtakatifu awe kiongozi kwao, awatumie walimu wote waliojipanga kwa maana kuhudumia jeshi la Kristo. Hili jeshi kubwa linahitaji lipate neno lako na litoke hapa likiwa jeshi la mapambano,